Sana. Na baada ya hapo tunaenda sasa kushika mlango. Shika na mkono wako wa kushoto. 1 2 3. Mwalimu Consumer Choice Award Africa 2022 official launch. Naomba tupige makofi tafadhali.
Historia yetu baina ya Tanzania Consumer Award. Diana ni kijana mbunifu sana na anapenda kuona bidhaa za Tanzania pamoja na sekta ya biashara Tanzania inakwenda mbele. Amekuwa akishirikiana na sisi si katika hii Consumer Award tu, katika kuanzisha activity mbalimbali za kuona tunawasaidiaje kuhamasisha wenye bidhaa zetu za Tanzania katika ile kampeni yetu ya Tanzania Made in Tanzania, kuona inaenda wapi. Kwa hiyo sisi na wao ni kama watoto na mama au watoto na baba kama nilivyoeleza, na kama yeye mwenyewe alivyoeleza, partner alikuwa ni marehemu ambaye amenitangulia mimi, alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, marehemu Edwin Rutageruka, Mheshimiwa Balozi alifariki, lakini ni idea na mawazo ambayo pia walishirikiana na alizalisha Diana. Baada ya kupewa tu ili wazo akalibeba. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hii Consumer Award tunajitahidi kuifanya na kuifanya iwe kubwa zaidi ya hapa, na ni muhimu sana kwa sababu Tanzania sasa hivi ukiangalia tuna bidhaa nyingi. Nchi za wenzetu kuna uzalendo, uzalendo wa kwamba wanasema, kwa mfano sisi tumeanzisha kampeni ya Made in Tanzania, lakini kama unavyoona wachache wanaibeba hii kampeni ya Made in Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji kumsupport Diana, na sisi kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, responsible kwa sekta hii ya biashara, tunashirikiana naye na tunaahidi tutashirikiana naye, tutamsupport kama nilivyosema, kuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri, na waziri mwenyewe angependa aweko hapa kwa sababu ni sekta ambayo inafanya jukumu kubwa na la kuisaidia bidhaa za Tanzania. Na mengine ni kwamba nimeeleza kwamba nawaalika wote kuja kuhudhuria maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba yanayotarajiwa kuanza mwisho wa mwezi huu tarehe 28 Juni, yanatarajiwa kumalizika tarehe 13 Julai, ambapo jana tu tumeweza kulaunch mshirikiano baina ya sisi na DART kwamba utaweza kukata tiketi katika kituo cha DART cha mwendokasi chochote na utapanda, kuna ruti tumeiandaa ya gerezani Sabasaba. Lakini hata hivyo sisi bado tunaendelea na jukumu letu kama analifanya Diana kushirikiana naye katika kuendeleza hii Consumer Award, ambapo kama alivyoeleza mwakani itakuwa kubwa, na tunatarajia mwakani tunaweza kuifanya mkaisikia ipo pakubwa zaidi ya hapa. Baada ya kusema hayo, nilikuwa nasisitiza tu washiriki wa kimataifa na nyinyi, na nimeonyesha Tanzania iko ready katika uwekezaji, hasa sehemu ya bandari, ambapo sisi kama Wizara ya Uwekezaji tunatakiwa hizi message Watanzania wazifahamu kwamba tuna fursa nyingi sasa hivi. Kwa hiyo hata bandari yetu sisi tunatoa fursa, tunaalika watu waje wawekeze katika sekta ya bandari kurahisisha logistic ya bidhaa zetu ziweze kumove kutoka hapa kwenda nyingine.
Mwaka jana tumefanikiwa kuifanya kuwa Afrika na tulifanikiwa kupata wageni mbalimbali kutoka katika nchi za jirani ikiwemo Kenya, Nigeria, South Africa na Rwanda. Ukiwa ni mwaka wa kwanza tangu tumekuwa Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni mafanikio makubwa sana. Tunaamini kwamba huu ni mwaka wa pili. Tulipoanza mwaka jana tulipata mapokeo mazuri. Tunaamini mwaka huu inaenda kuwa nzuri zaidi ya ilivyokuwa mwaka jana na itaenda kuongeza ushiriki wa hata nchi ambazo zilishiriki katika bara la Afrika. Lakini kwenye swala la uaminifu, sisi kama Lavin International huwa tuna partner na kampuni inaitwa PricewaterhouseCoopers, PwC. Hawa ni wataalamu wa masuala ya mitandao na sisi kwetu walikuwa ni result assurers, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanayapitia yale matokeo. Hii ni katika kuhakikisha kwamba yule anayepewa ile tuzo anapewa kwa kustahili au kwa haki. Kwa hiyo hii tuzidi kuambia watu kwamba tumerudi, tumeanza upya tena mchakato kwa mwaka 2022 na wategemee kwamba kitu kizuri zaidi kinaenda kutokea. Na tumeshukuru partners au sponsors ambao wamefanikisha hii event kwa haraka haraka. Tumemshukuru Absa Bank ambaye ni na Azam TV au Azam Media ambao wamekuwa wafadhili wetu wakubwa, wametushika mkono kwa sasa, na tunaye Mwananchi Communications na The Citizen kupitia gazeti. Tunayo PricewaterhouseCoopers yani PwC, Jubilee Insurance, Halotel Tanzania, Hugo Domingo Limited, Revolution Events, EF Outdoor Limited, Serena Hotel Dar es Salaam, Onomo Hotel, SGA Security, Wet Food Print Limited and Gati Events and all invited guests. Hiyo ni kushukuru partners, lakini pia tunaishukuru serikali kwa kuwa kuanzia tumeanza mwaka 2019 wamekuwa wakituunga mkono chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara.
Siku ya leo tunayo furaha sana kusimama na kwa mara ya tatu kutangaza rasmi kwamba tunaidhamini tena Consumer Choice Awards Africa 2022, na ni mwaka wetu wa tatu tukiwa tumeanza hii safari na Diana ama Lavin International kuanzia mwaka 2020. Na kwetu Absa kilichotuvutia zaidi kuhusu Consumer Choice Awards ilikuwa zaidi hiyo neno tu lenyewe kwanza, Consumer Choice, kwa sababu kwetu sisi Absa mteja ni kila kitu. Tunamdhamini, lakini zaidi tunadhamini yale maoni yake, kila anachokihitaji na anachokitaka kutoka kwetu. Kwa kizungu tunasema tuko customer centric, na mteja kwetu ni tunasema is at the center of everything that we do. Hivyo tukapenda sana hilo wazo la Diana na tukasema kwamba ukizingatia wote tuko katika hiyo nyanja nzima ya viwanda na biashara, ni wazo zuri sana kuona kwamba unaweza ukawa na kitu kikubwa kama hiki ambacho unampa mteja nafasi, ama yule mtumiaji wa bidhaa zako ama vitu vyako ambavyo viko tayari sokoni, kuweza kupata nafasi ya yeye kutoa maoni yake. Maana choice ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke personal. Kwa hiyo tukaona ni kitu kizuri sana, na tulivyoanza na Diana 2020 ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Ilikuwa ni tukio kubwa sana, zuri sana, lakini alivyokuja kufika tena 2021 ilizidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu alijipanua wigo kwenda mpaka Afrika.